Mimi na mambo machache ya kuchangia, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo yamejikita kwanza kwenye upungufu wa wafanyakazi. Kwanza tuipongeze serikali kwa kazi kubwa ambayo imeifanya ya kujenga vituo vya afya, lakini pia kuongeza ujenzi wa madarasa katika sehemu mbalimbali za nchi hii. Lakini changamoto kubwa ambayo tumekuwa nayo, ambayo tunaipata hadi saa hizi, ni wimbi kubwa la vijana kukosa ajira, ambalo mimi kama mbunge ningependa kuishauri serikali. Kumekuwa na wimbi la watu wengi kustaafu, lakini pili kumekuwa na wenzetu ambao wanafariki na kutangulia mbele ya haki. Hawa wote tungetamani nafasi zao ziwe zinajazwa kwa wakati, kwa sababu wanakuwa wako kwenye payroll ya serikali. Hii ingeweza kusaidia kuendelea kupunguza gap lililopo la watumishi kwenye nchi yetu ambayo limekuwa ni kubwa. Kuna watu ambao wamemaliza toka miaka 2012, 13, 14 hawajaajiriwa, hadi wanaenda kuwa wazee wamekosa ajira. Kwa hiyo tungeomba serikali na ningeishauri serikali ijitahidi kutoa vibali mapema kwa hizi gaps ambazo zinakuwa zipo za watu ambao wamestaafu na wengine wametangulia mbele ya haki. Kuna jambo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti.